Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Tunasikitika sana viongozi wa dini, tunataka tukemee kwa sauti zetu zote kwa mambo ya ukatili inofanyika jinsia, watoto na wanawake. Mauaji yamekuwa mengi sasa, imebidi tusimame tuseme. Na mambo ya mauaji kwa watoto, wakubwa, vijana, mambo haya yametutia huzuni kweli katika nchi yetu, na kama kutuharibia nchi yetu ambayo ni nchi ya amani. Tanzania katika ulimwengu inasifika. Hasa hii tunaelekea huko kwenye uvunjifu wa amani. Leo wana hawa naona tukiwaachia wanajaribu, hebu tufanye hivi, tufanye, kesho wanakuja kufanya makubwa. Tunaomba na vyombo vyetu vya dola visimame katika haya. Hawa wanachokoza, mimi na katika mtazamo wangu mimi naona hawa kama wanachokoza. Tunaanza hivi vidogo vidogo, tutizame serikali inasema nini, tutizame wanajamii wanasema nini, tutizame viongozi wa dini wanasema nini. Tukiachia hivi vitendo vitazidi viwe vikubwa, halafu iwe tena mambo mengine tushindwe kuwa control. Kwa hivyo jamani, tupaze sauti zetu kwa pamoja, taasisi zote, kwa kumpongeza mama yetu anayofanya na kukemea hili jambo la jinsia. Na tumeporomoka kwenye maadili. Tunasema wazazi, mama, baba, bibi, tusimame. Mambo haya ya mitandao yametuharibia watoto wetu, yametuharibia vijana wetu. Leo mtoto mdogo analia tena ananyamazishwa kwa kuwekewa, anawekewa iPad mbele, anawekewa mziki, anawekewa nini, ndo ananyamaza. Hasa unamwanza toka mtoto hajajua anaweza kusikiliza. Mtoto akiwa mkubwa utamshika. Hivi vitu tuache. Tuwalee watoto kwa maadili yetu ya kizamani, maadili ya Kiafrika, maadili ya Kitanzania, tusiyapoteze. Kama Mwalimu Nyerere alivyosema zama zake, alikuwa anakemea sana ukabila, anakemea udini, anakemea kila kitu. Naona sasa hivi ya mambo yanakuja kidogo kidogo. Na unasikia kwenye habari leo kabila hili, leo kabila. Zamani hakuna. Tulikemea hili, nchi yetu itatoka kwenye amani. Amani inatunzwa na dini na ukabila. Ukiendelea ukabila, nchi zetu za jirani watu wanapigana, wanauana kwa ukabila tu, wengine wanauana kwa udini tu. Hasa sisi tusiende huko. Tunashukuru mama, tuko pamoja na wewe, na sisi hatutaacha kukuombea dua asubuhi na jioni, wewe na timu yako nzima, sio peke yako, serikali yetu yote. Tusimame sana. Waswahili wana msemo, nimechonga mwiko kukimbiza mkono wangu usiungue. Manake ni mama, yeye yuko juu, mikono yake ndo miko yake ndo sisi tunakoroga mikono yake isiungue. Maana tukimwachia peke yake hawezi. Hawezi. Jamani, tuendeni pamoja, tumsaidie wote kwa ujumla, kina mama, kina baba, vijana. Haya imezuka mapanya rodi. Hasa hii ndo watoto wanaanza kuchokoza mapanga, wanachokoza nini. Tukiwaachia hawa basi, na si watu wengine, sisi wenyewe wazazi tunaomba wenye vitu wa mtaa, tunaomba serikali yetu, wajumbe wa shina ni watoto wetu wenyewe tunao mitaani, tusiwafiche. Hawa wataunda genge leo katika mtaa huu, itakuwa genge kubwa, tutashindwa kulicontrol. Bora tuanze sasa na sisi tuseme nani, hata kama mwanangu, hata kama mjukuu wangu, tumtaje ili anakwenda kubaya, apewe adabu, apewe adhabu yake, ili atulie, nchi yetu iendelee katika amani na utulivu.
Wengine wanasema ndoa zao zilikuwa hatarini, wamepigwa, wamenyanyaswa. Wengine wanasema hadi wamepata ulemavu wanapochelewa kuleta maji majumbani kwa ajili ya huduma za matumizi ya nyumbani. Lakini mradi huu unapokwenda kule, maana yake tumelikomboa taifa, tumemkomboa mama, baba na watoto wake. Sasa vingi amefanya Mheshimiwa Rais. Huduma za afya tunaziona, huduma zinakwenda mpaka kwenye kata, mpaka kwenye vijiji, mpaka kwenye mitaa. Tumeona anwani za makazi zilivyoshamiri. Sasa hivi huwezi kupotea. Unatajiwa mtaa, namba ya nyumba, umefika.
Lakini kwa kuwa tuko kwenye wiki ya kuondoa, kupinga ukatili dhidi ya jinsia, kwa maana wanawake na watoto, niseme machache. Kina mama wenzangu, tujitahidi kurudi kwenye maadili. Maadili ni jambo jema. Tusiachie watoto wawe na wafanyakazi tu. Tuwe karibu na watoto wetu. Tumeacha sana hiyo tabia. Hatuwafati watoto, hatuwasikilizi, hatuongei nao, hatujui wanayopambana nayo mitaani, hatujui wanaokutana nayo mashuleni. Ni vizuri tuwe karibu na watoto wetu. Tumeshuhudia mtoto anabakwa, mtoto anapigwa, mtoto ananyongwa. Tunasikia wanahabari mnafanya kazi kubwa sana kutuhabarisha na kutuelimisha. Kwa hiyo tuombe viongozi wetu wa dini, tuombe viongozi wetu wa kimila watumie nafasi hii. Sasa imekithiri, ukatili umezidi, unyanyasaji umezidi, mauaji yamezidi. Tamaa gani kina baba, mtoto wa miezi 6, mwanao mwenyewe unakwenda unamparamia? Kwa nini usitafute watu wazima wenzio ukawaparamia? Unakwenda kuharibu watoto wako, watoto wa wenzio. Kwa kweli hilo jambo linasikitisha sana sana. Tuwaombe waganga asilia, sijui waganga wa jadi, waache kudanganya. Kama ni kweli basi wafanye taifa hili tuondokane na mambo mengi. Unamwambia mtu akamuingilie mwanawe, akamuingilie mama yake ili apate utajiri. Mimi sijawahi kuona. Tuwe na imani za dini, Tuwe na imani ya kutufanya tuwe na maadili mema ili taifa letu tuliendeleze. Tunapoharibu vizazi hivi vinavyochipukia, manake tunaharibu nguvu kazi tunayoitarajia kesho na kesho kutwa. Niwaombe wanahabari, msichoke, endeleeni kuhabarisha, endeleeni kuelimisha ili jamii iweze kuelimika, kuepukana na mambo hayo.
Naitwa Mariam Yusuf, natokea kitengo cha vijana Aisha Sururu Foundation, na niende moja kwa moja kwenye mada ambayo ipo ya sisi kumuunga mkono mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kupinga ukatili wa kijinsia. Ukatili unatokea pale ambapo kunakuwa na mmomonyoko wa maadili, hilo tunalifahamu. Na mimi nipende kutoa rai kwa wazazi wetu, yani wakubwa zetu, wasiache kukaa na sisi, kwa sababu wao ndo ambao watatufanya sisi tuweze kusimama katika maadili yale ambayo yanafaa. Hivyo imekuwa kwa sasa hivi mzazi anaondoka asubuhi, anarudi jioni au usiku, hajaonana na watoto zake. Hakuna lile jambo ambalo watakaa kwa pamoja wakaongea yeye na mtoto wake. Hivyo inapendeza kama wazazi watakuwa wanakaa na sisi, wakaongea na sisi, wakazungumza na sisi. Na pia pale ambapo tunapokuwa na shida, napendekeza kwamba tusikilizwe, tusihojiwe sana, ila tusikilizwe na tusifanywe tukaogopa kumwambia mama au baba kwamba mimi ninapitia changamoto hii hii na hii. Na pia katika kuunga mkono jambo hili, sisi kama Aisha Sururu Foundation upande wa vijana tumekuja na mikakati mbalimbali ya kuweza kuungana na mama katika jambo hili kwa kuandaa seminars mbalimbali ambapo tutatembelea Tanzania nzima.
Kuwaomba na kuwaasa wazazi pamoja na walezi kwamba tuhakikishe watoto wetu tunawasimamia katika misingi ya dini. Wakristo wawasimamie watoto wao katika misingi ya dini ya Kikristo, Waislamu wawasimamie watoto wao katika misingi ya dini ya Kiislamu. Iwapo watoto hawa watasimamiwa katika misingi ya dini zote hizi mbili, tunaamini tutakuwa na jamii na taifa ambalo linamuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo, vitendo vyote vinavyohusu ukatili, rushwa na mambo yote ambayo yamekatazwa na dini hizi, tunaamini hawatoweza kushiriki katika vitendo hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana na tunamwombea rais wetu, Mwenyezi Mungu ampe afya iliyokuwa njema ili aendelee kuitumikia taifa letu. Tunaona anayoyafanya katika swala zima la elimu, watoto wetu wanapata elimu. Tumeona kidato cha kwanza kwa mara ya kwanza tumeona hakukuwa na selection zaidi ya moja. Mwaka huu tumeona watoto wetu wamekuwa na selection moja kwa sababu ya wingi wa madarasa. Kwa hiyo inshallah Mheshimiwa Rais tunakuombea na Mwenyezi Mungu inshallah azidi kukuhifadhi, na natoa wito kwa Waislamu na dini zote. Uislamu unatufundisha atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri minkum, Kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu, ni wajibu kwa kila mwanadamu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu kwa Muislamu kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni wajibu na ni faradhi kwa kila Muislamu kuhakikisha anamtii kiongozi aliyepewa mamlaka juu yake. Kwa nitoa wito kwa Waislamu, maelekezo yote yanayotolewa na serikali basi tuhakikishe tunafuata maelekezo hayo. Mwenyezi Mungu aidumishe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu ampe afya rais wetu. Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi mama yetu Aisha Sururu ambaye amekuwa akishirikiana na serikali kwa namna mbalimbali kuhakikisha anajenga vizazi vilivyokuwa vyema kwa ajili ya taifa letu la leo na la kesho. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.